Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen, na leo nimewaletea namna kupika chai ya maziwa iliyokolea viungo vizuri. Kama ukipenda video hii please naomba ulike, inasaidia sana kwa juu hii channel. Kama ni mpya pia naomba usubscribe. Ukisha subscribe kuna kengele kitazuka hapo pembeni, bonyeza ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Kwenye sufuria yako weka maziwa vikombe viwili pamoja na maji safi vikombe viwili. Alafu taweka iliki kijiko kimoja na nusu, mdalasini wa unga kijiko kimoja cha chai, alafu tea masala kijiko kimoja na nusu. Hii tea masala imewekwa tangawizi, imewekwa mchaichai, imewekwa pilipili manga, vitu tofauti tofauti. Alafu nitaweka na karafuu punje tatu, alafu majani ya chai kijiko kimoja cha chai, alafu taacha chemke, yani ianze kuchemka kama hivyo. Umeona ishaanza kupanda vizuri. Taweka sukari na nimetia sukari nusu kikombe, unaweza ukapunguza ama ukaongeza. Alafu taanza sasa kuchanganya, yani mpaka sukari yako iyeyuke vizuri, na utaacha mpaka itakapochemka na kupungua asilimia chache, yani tofauti na ulivyoweka, ili viungo vyako viendelee kukolea zaidi. Kama hivyo umeona imepungua, utazima moto na kuchuja chai yako na iko tayari kwa kunyweka. Kama hivyo nita serve vyovyote utakavyopenda. Unaweza kula na maandazi, mkate, chochote kile utakachokuwa nacho. Ni tamu tamu sana hii chai. Kama unavyoona imekolea viungo vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii mpaka hapo tulipofikia. Napenda kuwakumbusha kwamba mnifollow Instagram at George's Kitchen, na kama huja subscribe kwenye channel yangu please naomba subscribe, na ukipenda video hii please naomba ulike. Nawatakia siku njema, bye bye.